Ndani ya mkoa wa Njombe na hapa ni katika halmashauri ya mji wa Njombe. Pamoja nami napata fursa ya kukutana na mtawala kwa maana ya mkuu wa mkoa wa Njombe, Mheshimiwa Antony Mtaka. Mheshimiwa Antony Mtaka, mambo vipi?
Mambo safi kabisa.
Habari ya Njombe bwana?
Habari ya Njombe nzuri? Nzuri kabisa.
Naona umeshaanza kuzoea na baridi ya hapa.
Tuisha, sio nimeanza kuzoea, nimeshazoea. Ndio.
Mheshimiwa Rais, nimekuwa na South Africa. Ilikuwa ziara binafsi au ni kuzinadi fursa za mkoa wa Njombe?
Ile ni kunadi fursa za Njombe. Tumeenda kunadi fursa za uwekezaji wa umeme wa upepo.
South Africa?
Ndio. Tumeenda kunadi fursa ya uwekezaji wa makaa ya mawe na chuma. Tumeenda kunadi fursa ya uuzaji wa parachichi zetu. Tumeenda kunadi fursa ya uwekezaji wetu kwenye mashamba yetu ya chai. Tumeenda kunadi fursa ya uwekezaji wa mboga mboga na matunda. Kwa sababu unaweza kusema Njombe ni the heaven of fruits. Kwa hiyo tulikuwa South Africa ikazi.
Mwonekano ukoje? Kuna mafanikio kidogo ya ziara yenu?
Tunaye balozi mzuri sana, Jenerali Milanzi, ambaye ni katibu mkuu wa Wizara ya Maliasili. Ametupa ushirikiano mkubwa na anafungua mianya, na tunao Watanzania ambao kule wamewekeza. Kina Sylvester Koka ni wawekezaji South Africa. Tumewambia jamani, tusaidieni sasa kufungua masoko ili bidhaa za Njombe na hususan maparachichi ambao ni bidhaa kubwa sana hapa tuweze kuhakikisha kwamba inafika kwenye nchi za wenzetu Ulaya sawa na kila nchi za Afrika. Miaka 3 ijayo ya Njombe itakuwa ni mkoa wa tofauti kiuchumi, na ni mkoa ambao miaka 3 ijayo tunahakikisha kwamba hatutakuwa na kizazi kitakachorithi umaskini wa watu ambao leo waitwa wanufaika wa TASAF. Hapana. Huu ni mkoa ambao kwenye miaka 3 inayokuja dhamira yetu ni kuhakikisha kwamba tunaondokana na kizazi kitakachorithi umaskini wa TASAF. Waliopo wanatosha. Tunajenga kizazi ambacho kitafanya maandalizi mazuri ya maisha, lakini kizazi ambacho kitaamini katika kuzalisha, katika kuwekeza. Njombe itakuwa ni game changer ya uchumi wa nchi. Njombe ina deposit ya chuma na makaa ya mawe zaidi ya miaka 58. Ni game changer. Njombe ni wazalishaji wakubwa wa mbao, ni wazalishaji wakubwa wa mirunda, ni wazalishaji wakubwa wa nguzo za umeme, ni wazalishaji wakubwa wa malighafi nyingi kwenye mnyororo mzima wa mbao. Ni mahala ambapo nadhani kila mtu aliyoko nyumbani anayepaua nyumba yake maana yake anatumia malighafi ya Njombe. Kwa ni eneo ambalo sisi tunawakaribisha watu waweze kuja kuwekeza. Lakini kikubwa nimezungumza, unapozungumzia kilimo cha mahindi sawa, hapa tunazungumzia kilimo cha mazao ya kudumu. Bado natumia nafasi kwa maisha wa Tanzania kuja kuwekeza pensheni zao kwenye kilimo cha mazao ya kudumu. Kilimo cha miti ya miaka 3, miaka 7, miaka 15, kilimo cha mparachichi, lakini kilimo cha muda mfupi, viazi mviringo. Hapa ni mahala ambapo watu wanalima eka moja viazi wanavuna gunia 200. Kilimo cha ngano siku 60, siku 90, siku 120. Lakini pia uzalishaji wa maziwa. Hali ya hewa ya Njombe ni pesa. Ni hali ya hewa ambayo inampa ng'ombe lita 40, lita 60. Kwa ni mahala ambapo tunatarajia mtu anakuja hapa kugraduate umaskini. Natoa fursa kwa makundi ya Watanzania na hasa vijana watumie fursa ya ujana wao wa umri wao kuja kuwekeza hapa.
Hayawi hayawi sasa yamekuwa. Sasa mabii ya maendeleo yameendelea kushuka, sasa yanashuka ya utalii, mabii na mabii. Umeanza vizuri, lazima tuseme mtaka haki ya Mungu. Mtaka wewe umeanza vizuri mkoa wetu wa Njombe, tunakuombea kwa Mungu ili mambo uliyoyapanga yaweze kukamilika. Jamani waandishi wa habari, raha si raha? Maana mnapoandika sasa kwamba mabii na mabii yamekuja.
Hii ni Kadoshi TV, always on time.